Ambayo tunaanza nayo sasa hivi ni kwamba kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemwandikia Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja barua akiibua madai kuhusu usalama wa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou utakaofanyika kesho. Gachagua akimfahamisha Kanja kwamba uongozi wake katika huduma ya kitaifa ya polisi imechukuliwa na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na katibu wake Raymond Omollo pamoja na wanasiasa. Gachagua vilevile akidai kwamba polisi watakaosimamia uchaguzi huo wamepewa maagizo tofauti na Murkomen pamoja na Omollo.
Huku wapiga kura katika eneo bunge la Ol Kalou wakijiandaa kupiga kura Alhamisi chini ya ulinzi mkali wa polisi, aliyekuwa naibu rais ambaye pia ni kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amedai kuwa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na katibu wa wizara hiyo Raymond Omollo wamechukua usimamizi wa usalama Ol Kalou, wakitoa majukumu ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja. Katika barua aliyomwandikia Kanja tarehe 15 Julai, saa chache kabla ya uchaguzi mdogo, Gachagua anasema nikinukuu, "Bwana Inspekta Jenerali Kanja, inaonekana hujaelewa. Uongozi wa huduma ya taifa ya polisi sasa umechukuliwa kikamilifu na Bwana Kipchumba Murkomen, Raymond Omollo pamoja na wanasiasa wahuni wanaomuunga mkono William Ruto." Kulingana na barua hiyo, Gachagua anadai kuwa maafisa wa polisi waliopelekwa Ol Kalou wanapokea maagizo kutoka kwa Murkomen na Omollo, akidai kuwa wametumwa kwa nia kuvuruga uchaguzi wa Alhamisi na kuhakikisha mgombea wa UDA Samuel Muchina anaibuka mshindi. Gachagua sasa anamtaka Kanja kuwaondoa mara moja maafisa wote wa polisi wanaofanya kazi kwa nguo za kiraia ambao wanadai walipelekwa Ol Kalou na Murkomen. Aidha, anadai kuwa tishio kubwa zaidi la kiusalama Ol Kalou si makundi ya wahuni bali ni maafisa wa polisi wanaofanya kazi wakiwa wamevalia nguo za kiraia.
We want the IG to deploy only uniformed police officers in Ol Kalou so that if they cause violence, people can notice, they can take photographs and videos. We are asking plain police officers to be kept off Ol Kalou.
Deployed enough police officers, both in uniform and in civilian. The one in civilian are supposed to detect crime that is being done, because other times crimes are being committed in dark corners.
Hapo jana, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alisema zaidi ya maafisa 1,000 wa polisi wamepelekwa Ol Kalou. Hata hivyo, Gachagua anadai idadi hiyo ni karibu maafisa 2,000 na amemtaka Kanja kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani.
Led by Inspector Jeremiah Mugambi.
Gachagua pia amemuuliza Kanja maswali manne akitaka kujua kwa nini hakuna hatua zilizochukuliwa kuhusu shambulizi dhidi ya viongozi wa DCP katika hoteli ya Royal Garden tarehe 1 Julai, shambulizi linalodaiwa kufanywa na maafisa wa polisi waliovalia nguo za kiraia dhidi ya kikosi cha kampeni cha DCP tarehe 9 Julai, shambulizi dhidi ya gari la sauti la kampeni ya DCP Gilgil tarehe 11 Julai, pamoja na kile anachodai kuwa jaribio la kumuua mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Kanini Kega Jumatatu usiku. Apol Kamau, TV47.